Okay, mtazamaji wa Galaxi Media bwana, tutarajie ndoa nyingine huko Nigeria pamoja na Tanzania, namaanisha ni ndoa ya Enioluwa pamoja na Sarafina. Tuliona dalili za mapenzi yao kwa muda kadhaa, especially kipindi cha harusi ya Juma Jux pamoja na Priscilla. Mambo yalikuwa mengi sana, tuliona wakipikiana chakula, lakini haikutosha, haikuishia hapo. Wakapika chakula pamoja, Enioluwa akampikia chakula Sarafina, wakafanya photo shooting nyingi, wakaimba wimbo wa taifa pamoja, na wimbo ulipendwa sana na ulifanya vizuri. Lakini katika moja kati ya interview ambazo aliwahi kufanya Sarafina, aliulizwa swali, alifanya katika kipindi cha XXL pale Kraus, akaulizwa swali kuhusiana na Enioluwa, lakini hakujibu yeye, badala yake akapigiwa simu Enioluwa kutokea nchini Nigeria, akajibu na akasema kwamba anampenda sana Sarafina. Japokuwa wa Nigeria wamekuwa na complain nyingi juu ya mahusiano haya kati ya Sarafina pamoja na Enioluwa. So jana ilikuwa ni siku ya birthday ya Enioluwa, na zawadi ambayo Sarafina amempatia inaweza ikakushtua kidogo mtazamaji wa Galaxi Media. Sarafina bwana akamtengenezea bango huko nchini Nigeria, moja kati ya barabara za huko nchini Nigeria, Enioluwa, la birthday, la kumwish birthday, na meseji za ndani ya hilo bango kidogo zinashtua. Naweza nikasoma kidogo. I need you to know that you are pure, your pure heart, hard work, your grace and achievement. You are humble, but I see you, we all do. Ehe, akaandika na maneno mengine mengi ya kumwish happy birthday. So maneno haya kidogo is like kwamba anamkubali sana Enioluwa. Chini akamalizia na neno all my love. So tunaona mapenzi yanazidi kuwa moto moto, japokuwa mawifi zake hawamtaki Sarafina, lakini Enioluwa akaishamkubali kinamna moja ama nyingine. Na Priscilla amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanakubali sana kapo hii, amekuwa akiwaposti sana na kuwatag na kuandika maneno mazuri na baraka nzuri, maneno yenye baraka kwao. So tutarajie wenda tukaona ndoa nyingine kubwa ya Nigeria pamoja na Mtanzania. Lakini pia mahusiano yao yamekuwa na faida kwa Sarafina kwa sababu baada tu ya kuonekana yuko karibu na Enioluwa aliongeza followers wengi Instagram, na followers hao walitokea nchini Nigeria na kuendelea kumfanya dada yetu Sarafina awe famous nchini humo. So tuendelee kuangalia, huenda kuna kitu kizuri kinakuja kati yao. This is Galaxi Media, mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.